Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah ala hadhihi ni'ma wa kafa biha min ni'ma, wassalatu wassalamu ala rasul khairil umma wa ala alihi wa sahbihi ni'mal a'imma, amma ba'd, ma'ashara alhadirin. Nafikiri haya yalikuwa yatosha, yamekuja kwa mukhtasar, na ukienda katika itnabi huwa ameita ala tariqati al-ijaz, kwenye balagha kwambia al-ijaz. Ijaz ni kuleta maneno mafupi yakafidisha maana, ndio maana ijaz. Maneno mafupi ni kalimatun wajizan jamia, ni kilima kifupi jamian kikakusanya mengi, na hii ndio miongoni mwa alati ulumi watu watakawasome sana. Utakuta katika Qur'ani pia kuna zitu ankula ijaz, kuna kitu zinaitwa itnabi. Lazima uzielewe hizi vitu katika alimu yoyote, mwanachuoni yoyote ni lazima asome fununi karibu 12. Msale Mtume. Sio shekhe wewe umesoma miaka mitatu miaka miwili basi mfahamu. Shekhe ni yule alisoma miaka 15 mpaka 20, kajaza ulumi 12, ndio itwapo ni mwanachuoni. Si jambo chochote, sio yote shekhe bwana. Kalimatu shekhe kitu kikubwa hiki zamani, mimbabi shakha ya shekhan. Lughatan shakha amekuwa mtu mzima, sheikhun ni mtu mzima lughatan. Kuna tafsiri ya kilugha, kuna na tafsiri za kiistilahi yalifani. Mimi shekhi kilugha ni mtu, ni kama kusema sheib mtu mzima na sheikh mtu mzima kilugha, lakini kiistilahi ni mtu mtukufu, ndio maana sheikh, au mtu ambaye kwamba amezubeba elimu ndio sheikh kiistilahi, lakini sio lugha. Mafahamu, tunaweza kuatiana kwa sababu mtu mzima nikakuita shekhe wangu, jambo shekhe, lakini nimependelea utu uzima, umenishinda kwa miaka. Kama mimi ukaniita Sheikh Ahmad, lakini shekhe kwa sababu ni mtu mzima. Msali Mtume Muhammad. Kwa hivyo hatuna maana ya itnabi baada ya kwamba kumekuwa ijazi, mfahamu, kwa sababu nafikiri watu wameshachoka. Na kweli ashachoka. Watu wameshachoka. Tumeelezwa hapa kwa fupi maadili. Maadili manake ni akhlaqi, tabia, tabia njema, ndio maana maadili. Lugha ya kisasa maadili, asria, lughatan asria. Sisi ni watu wa asria, wa zama. Al-asri ni alasiri, al-asri ni zama pia zinatumika. Zama al-asr, asrul hijri, asrul kadha, asrul kadha, asrul kadha, zama zimezopita. Na sisi tuko katika asri ambapo kwamba ya 21, tuna 22, ndio 23 tunakwenda 23, zama ya 23 sasa tunaenda, na kila zikenda akhlaqi zinapotea. Innamal umamu akhlaqun ma baqiyat fa idha dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma unaitwa ni umma, ukawa ni umma, ma baqiyat, itakapokubakia akhlaquhum, maadili yao, tabia zao. Idha dhahabat akhlaquhum dhahabu, zile tabia zikiondoka, basi na wao huondoka, ikabakia bufu tu. Kuna mwanadamu na mtu, sallallahu ala Muhammad. Kuna binadamu na mtu, tumebakia watu, binadamu hakuna tena, sallallahu ala Muhammad. Sababu akhlaq zimeanza kupotea, maadili yameanza kupotea, tabia zimeanza kupotea.
Zile tabia alizokuja nazo Mtume Muhammad kutuletea sisi namna ya kuishi, leo zinapotea. Na kupotea kwao kwa nini? Ni kwa sababu wako mbali na mafundisho ya Uislamu. Mafundisho ya Uislamu, wako mbali na mafundisho ya Kiislamu au ya Uislamu. Wako mbali mafundisho ya Uislamu, na watoto wetu hatuwashiki vizuri na hatuwafundishi kama tumezoambiwa hapa, basi ndio tumepotea. Shule hufundishwa akhlaq, shule hufundishwa tabia. Tabia unazipata katika madrasa, katika upande wa Kiislamu. Kwa hivyo umuhimu umeondoka katika kuwasomesha watoto katika upande huu wa Uislamu. Tumehimili katika ambao kwamba ni mashule, ambao kwamba shule hatuzipati akhlaki kama hizi, na ndio maana wakaona tabia walionazo wana shule mpaka umekuwa sasa huambiwa hivi, ukitosoma shule utakula nini? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nasina Allah, tumemsahau Allah. Nasina Allah annahu huwa razzaq, tumemsahau Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndio Razzaq. Mwanao ukitompeka shule huyo, mafahamu utamharibia maisha. Mwanao ukitompeka shule utamharibia maisha. Inna lillahi wa inna ilaihi yuna. Nahnu qasamna bainahum maishatahum, sisi tumekusanya maisha. Maisha haangalii maarifa, maisha haangalii elimu, maisha ni kisma kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Haitaki elimu, maisha kupata. Na watizameni sana wafanya biashara wengi hawajui kusoma. Hebu watizameni wale matajiri, hebu pelelezeni sana matajiri, hata akisoma amekoma chumba cha saba tu, na wao wameajiri watu ambao kwamba wana madigrii yeye mwenyewe. Kuna wengine sura zao za sala ni kul huwallahu, kul a'udhu falaq, kul a'udhu bin nas na suratul Fatiha. Milionia huyo, sura zake ni hizi asomao kwenye swala, na akienda kwenye khitima sinipe. Tunajua tunayaona sura zake ni kul huwallahu, kul a'udhu falaq, kul a'udhu bin nas, suratul Fatiha, basi ana lingine, lakini milionia. Lakini wewe una digrii, wewe unaitafuta kazi iko wapi? Ukosefu wa kusomesha watoto wetu katika madrasa zetu. Tumezidharau madrasa, tuna na ihtimamu na kule. Uislamu haujakataa, khudh min hadha wa khudh min hadha, chukua huku chukua na huku. La khaira liman taraka dunyahu li akhiratihi wala li akhiratihi li dunyahu, khairukum man akhadha huna wa akhadha huna. Lakini sisi huku ni kilo 10, madrasa ni kilo 1 au nusu kilo, kama ni kupita njia pale. Nahnu nastahzi'u Allah, sisi tunamteza shere Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yastahzi'u bina, na Mungu nayo anatulipa shere letu. Haya ndio kwanza tuambiwa maadili yamepotea, ni ukosefu wa elimu ya dini ya Kiislamu, na ndio tukapewa fikra za watu ya khariji anil Islam, mwanamke na mwanamume sawa, sale Mtume. Ni fikra hii, maadili haya tunapewa, maadili haya tunapewa. Tumesahau lirijali qawamuna, tuko sawa. Tatizo hilo limekuja, tumeshapewa maadili. Mwanamke na mwanamume ni sawa kurithi. Maadili haya tumeshapokea, akhlaq hizo tumepewa. Ukioa wewe mwanamke ukajenga nyumba, mnagawanya wewe na mwanamke, mswale Mtume. Akhlaq hizo, sijui umenielewa bado. Wewe umeoa, Ukajenga nyumba na ule mke na pesa zako wewe, ukitaka kuachana mwenda kotini tugunane. Yako ndo akhlaki hizo tumepewa, maadili hayo, nusu kwa nusu. Na wanawake wameshakamata hilo, watoe hapo. Ukiniacha nitakwenda kotini, msale swala mahakamani, tugawanye nusu. Wewe uliponioa ulikuwa huna kitu, lakini ulipokuja kwangu wewe Mungu akakupa baraka ukajenga pesa zangu mwenyewe. Leo mimi na wewe nusu kwa nusu. Maadili hayo umeyapata wapi? Kwa Mwamerika na Mngereza. Na sita Allah, umemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, umemsahau. Mwanamke na mwanamume kurithi sawa, hakuna ubaguzi. Maadili tumetewa hizo afkari za kimaadili za kimwenendo, na tumezikamata zitu kama hizi. Tumemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi, turujini katika maadili. Adibu auladakum, wafundisheni adabu za zile akhlaq za Kiislamu. Leo binti anaweza kukuletea mchumba akakwambia mama au baba, huyu ndio mchumba wangu nimezomchagua. Mswale Mtume Muhammad. Bado shekhe, mswale Muhammad, na usiseme chochote. Karibu mwanangu, na juisi ukapewa na soda ukafunguliwa. Huyu ni mchumba wangu nimekuletea mama. Sio bwana, hayako hayo, hayako hayo. Utapinga? Atakwambia mama, mmeshapitiwa na wakati. Huu wakati wetu sisi ushapitiwa na wakati. Anakuletea mchumba. Akhlaqi bado shekhe, akhlaq. Mimi nasema mimi mwanangu hapa, mimi nimeoa simjui mke wala sikwenda kutoa nini kuposa. Mimi babangu amekwenda huko ameniposea, kija unaambia Ahmadi nimeshakuposea. Swale Mtume, wallahi si huyu hapa, sijui eh? Na harusi kama ghafla, mimi simjui mwanamke huyo, nataka kumuoa, hanijui, simjui. Babangu akaenda akaniposea, mimi sijui. Swale Mtume, mimi sijui, babangu akaniposea, mimi sijui, na huyo mwanamke simjui, na huyo mwanamke mimi hanijui mimi. Swale Mtume Muhammad. Lakini zile akhlaq na zile tabia, ukaona huna budi nikubali babangu alipitisha baba, ndilo hilo, awe asiwe. Sala ala Muhammad, sala leo subutu leo mama, subutu leo baba, swale Mtume. Anachagua mwenyewe, sio wewe kumchagulia. Anachagua mwenyewe. Tena anakuambia umeshapita na wakati mama, shapita na wakati baba. Swala ala Muhammad. Adibu auladakum, tuwatengenezeni watoto wetu. Ulimwengu waenda pahala pabaya. Leo wataka kutua machafu, akhlaki chafu ndani ya ulimwengu, kupasishwa mashoga we. Hiyo ni katika miongoni mwa akhlaki zenye kukubalika na ni katika sharia zenye kukubalika. Akhlaki hizi unakwenda vibaya. Leo mwanamke kwa mwanamke uko tayari kuoana, akhlaki hizi zinakuja. Sasa watoto wetu tukitawalinda, tukitopata mambo haya, fikra kama hizi zatoka Gharbi na Europa zitawaganda. Ndio hiyo alimu auladakum, alituambia wewe. Ya pili, qiraatul Qur'an. Si qiraatul Qur'an mayaka bwana. Unajua Kiswahili changu mayaka. Majaku. Majaka. Sisi majaka. Mayaka tu. Sisi kwetu mayaka. Mayaka ni nini? Kusoma hivi hivi tu uelewe Qur'an. Umekuwa kama kasuku. Eh? Kamithul himari yahmilu asfara. Hatupingi tahfidhi al-Qur'ani, sio mnapinga. Ni mzuri sana.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Lakini sio hifdhi peke yake, wa ma'rifatul Qur'ani wa fahmil Qur'ani, uko uijue na Qur'ani, uifahamu Qur'ani yasema nini. Wal Qur'an huwa risala arrabbaniya. Qur'ani ni risala umeletewa wewe kutoka kwa Mungu, isome. Wewe umetoa bahasha, lazima utaifungua. Ukifungua utasoma yale ndani, au utaibasha uchupe? Lazima isome uelewe kuna nini. Huyu ameletea kufanya nini, kuna jambo gani? Ni maana hiyo Qur'ani ni risala, ni barua imetoka kwa Mungu, amekuletea wewe uisome uelewe. Sallu ala Muhammad. Shukran. Uelewe, uifahamu, na pamoja na hadithi za Mtume Muhammad. Al-Quran maa hadithi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hupati ila fil madrasa kwa kina Ashraf, yapati ila kwa kina Ashraf na mfano wa Ashraf. Tuwapelekeni watoto wetu wakasome Qur'an. Qur'an yapotea, watoto wanapotea jamani, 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 masuula mbele amama Allah, wanawake, mama, al-ummu madrasa. Mama ndiyo shule ya kwanza, mama ndiyo madrasa ya kwanza. Akitengea mama na mtoto anatengenea, akiharibika mama na mtoto anaharibika. Mtume anatuambia al-ummu madrasa, mama ndiyo shule ya kwanza. Sasa mama ndio anamharibu baba na mama, lakini sana ni mama, sababu Qur'an imeangalia asili, haikuangalia nadira. Sijui mnaelewa sasa. Asili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwozesha binti yake Fatima kumwozesha Sayyidina Ali, alimwambia ya Ali, ewe Ali, kwako ni hapa kwenye kizingiti. Unajua kizingiti sio? Kwako wewe ni hapa kizingiti cha nyumba, huko nje, mpaka huko nje kwako wewe. Wa Fatima, na wewe Fatima, pako ni hapa kizingitini na huko ndani kote mpaka kule, wewe ndio mwenyewe huko. Sallallahu alaihi. Wewe Ali hapa kwako ni nje, wewe Fatima ni hapa kwako ni ndani. Anti wazirati dakhiliya wa zawjuka waziratul kharijiyya. Huko wewe ni waziri wa mambo ya ndani, mume ndo waziri wa mambo ya nje. Sallu ala Muhammad. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula faqimna salata wa atina zakat. Sallu ala Muhammad. Ndio maana kwamba masuhulia makubwa ni ya mama, kwamba mama uko pamoja na mtoto wakati wowote, baba ndio henda mbio huko hako sana. Ndio maana kama Mtume kusema al-ummu, hakusema al-ummu wal abu. Msala Mtume ameangalia asili, al-ummu madrasa, umu ndio chuo cha kwanza. Kijana akiharibika ni mama umemharibu, kijana akitengenea ni mama umemtengeneza. Wewe ndio mama mkubwa. Masuliyatun amama Allah yako kwa mama sana. Tuendelee. Ya tatu nini? Hubu ahli baiti Rasulillah. Hii ni hubu ahli baiti Rasulillah, kupenda jamaa za Mtume Muhammad. Wajibu minal iman, wajibu minal iman. Qala Rasulullah li Sayyidina Ali, la yuhibbuka illa mu'minun wa la yubghiduka illa munafiqun. Allahumma salli. Hakupendi wewe mtu ila ni muumini wa kweli, na hakuchukii wewe ila bwana amegusa ahli baiti. Siko staki, manake nichangu mimi nikamwambia ni mimi najitetea, lakini bwana ndo aligusa gusa. Sallallahu ala Muhammad.
Ni katika miongoni mwa imani kupenda ahli baiti Rasulillah. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira. Hii ni manzili Mungu kawapa, hibatu min Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakuichuma, hawakufanya jitihadi, Mungu kawapa hadiyatan wa atiyatan. Usimhusudu basi, ni neema kwa Mungu. Ukimhusudu ndio utakuwa hakuchuma, hakwenda mbio, hakufanya jitihadi. Mungu tu kamtunukia hadiyatan wa atiya. Yafalu Allahu ma yashau, yarfa'u nas wa yudhillu nas. Anawatukuza watu wengine kwa dhalili. Nataka uadilifu wa Mungu. Uadilifu wa Mungu ni haufanani na binadamu. Uadilifu wake ni nini? Yafalu ma yasha, la yusalu amma yasha wa huwa, ndio uadilifu wa Mungu. Uadilifu wa Mungu ni kufanya atakacho. Afanye akitakacho ndo akifanya, yeye ndio uadilifu wake. Anaweza kumtia mtu motoni, kumtia mtu peponi. Wallahi amin. Wa adluhu fa'ala ma yasha, yafalu ma yasha, la yusalu. Sasa hawakapa manzila, daraja ambapo kwamba walionayo bila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tumezoea hivi alitueleza bwana, akasema kila nasaba na ukwe wenye kukatika siku ya Kiyama itaangalia amali za mtu. Hakuna kujifakhiri na nasaba, hakuja kujifakhiri kwa ukwe, ila nasaba yangu Mtume anasema na ukwe wangu utajifakhiri nao. Sasa shindana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yanqati, takuwa nao, takumbatia nasaba yangu na ukwe wangu. Tuwafundisheni mahaba ahli baiti Rasulillah. Leo hadithi inatumika kubwa sana. Mtume anasema inni tarikum fikum thaqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu kitab Allahi wa sunnati. Hadithi hii ina mushkili, sala Mtume inda qaumi dhaifun, lakini inatumiwa sana na Ahlus Sunna wal Jamaa, kitabu Allah wa sunnati. Na hadithi hii haina nguvu. Yenye nguvu, inni tarikum fikum thaqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu kitab Allah wa itrati. Udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti.
صلوا على حضرة النبي.
Rawahu Muslim fi sahihihi. Angalie, rawahu Muslim fi sahihi, wa hadha hadithun asah, sio sahihi. Sallu ala Muhammad. Lakini imetupwa, imefichwa. Umemsikia mtu mmoja akizungumza kiti siku zote kitabu Allah wa sunnati, siku zote kitabu Allah wa sunnati. Je, umemsikia mmoja katika ahli sunna akizungumza kitabu Allah wa itrati? Umemsikia? Umemsikia? Afadhali mashia. Lakini humsikia ahli sunna za mmoja anaigombea hadithi hii, wanaificha. Kuna malengo gani? Ile dhaifu imefanywa ndio sahihi, sahihi imefichwa hasa, sio imefichwa hasa. Mambo kama ni hii, tuwafuate ahli bait. Kisa Mtume anasema ahli baiti wal Quran lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Hadithi,
اللهم صل وسلم عليه.
ahli baiti wangu na Qur'an watakuwa hivi, hapabanukani mpaka watanijia siku ya Kiyama kwenye haudhi. Sasa mama ahli baiti hakuna, Qur'ani iko na Mtume kama hawa hatapabanukana shekhe. Hawa hapabanukani, hadithi lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Lakini hizi zote zinaondolewa hasadi ya ahli baiti Rasulillah. Na ukiziona hizi zitu zote zinapigwa vita, walioweka ni ahli baiti Rasulillah.
Maulidi wanapigwa vita waliweka ni ahli baiti Rasulillah. Tarika walizoziweka ni ahli baiti Rasulillah. Sasa sasa pigwa vita. Kile kilewekwa na ahli baiti Rasulillah kinapigwa vita, vita hapa taala fi ndani basi. Si ama bwana wakainuka, ulimwengu ukawatambua. Sallallahu ala Muhammad. Pige vita. Kwa hivyo kwa haya machache, kupenda ahli baiti ni imani na ni wajibu. Ni wajibu. Ukitopenda ahli baiti moto na wewe ndio utaingia. Ukipenda ahli baiti fil janna, ukiwachukia ahli baiti fil nar, uko motoni. Ni hatari. Kwa hiyo madarasa zetu mimi nataka tuzifanye zisomeshwe tariqa, zisomeshe hubu ashabi Rasulillah, zisomeshwe hubu ahli baiti Rasulillah. Nahnu wasatan, nini? Ummatan wasata, tuwe ni umma wasata, waadilifu, wakati na kati, waadilifu. Mashia leo wanashambulia ashabi Rasulillah, Ansari Sunna alwahabiyuna wanashambulia ahli baiti Rasulillah. Sisi tushike zote hizi. Haiwezi kukamilika imani yako mpaka upende ashabi Rasulillah wa ahli baiti Rasulillah, utake usitake. Hiyo ndivyo ilivyo. Na hadithi ni nyingi sana za ahli baiti Rasulillah, ziko tu nyingi, lakini zimefichwa kwa malengo, kwa malengo. Kwa haya machache nafikiri yatatosha. Turudini kwa watoto wetu, kina mama, muna masuhulia makubwa mbele za Mwenyezi Mungu kuwatengeneza watoto wenu pamoja na baba, lakini nyinyi ndio sana, kama alisema Mtume, al-ummu madrasa, mama ndiyo shule ya kwanza. Ukiwa utanisikia hunisikii, lakini al-ummu madrasa. Akiharibika mtoto ni wewe, akitengea mtoto ni wewe. Kwa hivyo fanya bidii, lakini usimwache, umjue atoka wapi, amekwenda wapi, mbona unaingia saa hizi, umekwenda wapi? Swali Mtume. Lazima uwe ni masuhulia, sababu mtoto hutengea katika pahala patatu. Narudia kumaliza, mtoto anaharibika katika pahala patatu, mtoto anatengea katika pahala patatu. Pa kwanza ni nyumbani kwa mama na baba, na haswa mama. Pa pili ni shule au madrasa. Pa tatu mazingira. Unajua mazingira, rafiki yake nani, anafuatana nani, uko wapi, namna gani. Lazima haya ni masuhulia matatu yabebwe na wazee na walimu wayaweze kuelewa. Kwa haya machache nafikiri itatosha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sharifu, kama nilivyokuwa nikisema toka awali, wewe ni baraka yetu. Twakuombea Mola akutulishia umri, tuendelee kustafidi na haya ambayo Allah amekubarikia.